Nchini Tanzania kuna sehemu nyingi sana za utalii. Moja ya sehemu ambazo ni maarufu sana kwa utalii ni mapango ya Amboni yaliyopo katika jiji la Tanga. Timu ya Lumen TV kwa kuthamini utalii wa ndani ilitembelea mapango hayo ili iweze kujionea ni nini hasa kilichopo ndani ya mapango ya Amboni. Karibu sana ujionee.
Mtazamaji wa Lumen TV, kama unavyoona leo kwa namna ya pekee kabisa tumesema tuje kutembelea katika mapango ya Amboni. Unakaribishwa na wewe, utaona mambo mengi sana na huwezi kutembea peke yako. Unapata yule mtaalamu wa kukutembeza ili uweze kujua unapita wapi, kulifanyika kitu gani, lakini mwisho wa siku unapata kuelewa zaidi. Mimi nikwambie tu karibu sana, hii ndio Lumen TV, tuko pamoja.
Karibuni sana Amboni. Naitwa Isa na hapa ndo mapango yetu ya Amboni. Lakini kabla kuingia ndani, naweza kuwapa historia fupi, alafu ndo tuende tukajionee kila kilichopo katika eneo la mapango. Karibuni sana.
Asante sana.
Eneo letu kama mnavyoliona limezungukwa na miamba, lakini miamba hii yote ni miamba ambayo iko chini ya bahari zamani, takriban miaka milioni 150 iliyopita, maanisha kwamba eneo lilikuwa limefunikwa na maji ya bahari. Na miamba yote hii ni miamba aina ya chokaa, ambayo miamba hii inapatikana kwa wingi katika eneo hili la Amboni. Na katika eneo la Amboni kuna mapango zaidi ya 72, lakini mapango ambayo yanahifadhiwa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa sasa ni mapango 7 tu. Na kwenye mapango 7 hayo tunatembelea mapango mawili kwa shughuli za kufanyia utalii na kwa mafunzo zaidi. Pango la kwanza ni hili hapa, ambalo ni pango kubwa, tunaliita pango la Osale Otango na Paulo Hamisi. Na pango lingine la pili ni pango dogo liko mbele pale kidogo, tunaliita pango la jinsia, ambayo hili lina mfanano wa maumbo yaliyokuwa mfano wa jinsia ya kike pamoja na ya kiume. Tutaenda kuiona katika eneo hili. Na hapa tutajua kwa sababu gani kuitwa pango la Osale Otango na Paulo Hamisi, kwa sababu pia kuna historia yake ambayo inasababisha kuitwa pango la Osale Otango na Paulo Hamisi. Karibuni sana.
Asante.
Basi kwenye eneo hili kuna baadhi ya maumbo ambayo yamechonga kipindi cha maji kutokana na mchanganyiko wa maji pamoja na hewa ya carbon dioxide ambayo inatengeneza kama carbonic acid. Basi ikigonga miamba yetu, kwa sababu ni miamba laini, na baadhi ya miamba hiyo ikipigwa na mawimbi ya maji yale ambayo yamechanganyikana na hewa ya carbon dioxide yanamomonyoka. Na baada ya kumomonyoka kuna baadhi ya maeneo mengine yametengeneza mfano au maumbo yanayoleta maana au kitu cha uhalisia zaidi. Kwa hiyo tukiwa katika eneo hili tutaona baadhi ya maumbo mbalimbali ambayo yapo hapa. Kwanza kabisa naweza tukuona kama tunaweza tukarudi nyuma kidogo ili tuweze kuona kile kilichojitokeza katika eneo hili la mwanzo kabisa. Wote tuone sehemu ambayo ina uwazi kuanzia juu pale. Uwazi huu ambao unaenda mpaka upande wa kushoto kuja mpaka sehemu ya chini hapa. Basi uwazi huu umeanza kuleta taswira ya mfano wa ramani ya bara la Afrika kama mnavyoona. Hilo ndio umbo letu la kwanza ambalo tunaona katika eneo hili, na haina budi kuelekea ndani kwenda kujionea mengi zaidi. Karibuni twende ndani.
Asante.
Na pia vile vile tukiwa hapa nje tuna jiwe ambalo limetizama ndani au limeelekea ndani, na jiwe hili ukiliangalia vizuri hapa lililopo, basi naweza kuonyesha kwa mti huu ili tuwote tuweze kuona. Ukiangalia hapa kama sehemu ya uso, pua na mdomo, kwenye kidevu, taya mpaka shingoni, sehemu ya jicho, sehemu ya sikio, na huko kama manyoya ya mfano wa kichwa cha simba dume ambaye ameangalia ndani. Hiyo ni taswira nyingine ambayo tuko katika eneo hili la mapango ya Amboni. Basi wote nawakaribisha kuingia kwenye pango la Osale Otango, twende tukaone vitu vingine ambavyo vipo katika eneo hili. Katika eneo la ndani kuna vituo 13, na kwenye vituo hivi kila kituo utakuta kina maelezo yake zaidi na kwa kina. Kwa hiyo tunaweza kuanza kituo kimoja badala ya kingine na maelezo kabisa. Karibuni tuende tuanze safari yetu. Basi tunaanza kituo cha kwanza kabisa kwenye vile vituo 13, Ni hapa sehemu ambayo umeiona kama imejaa baadhi ya chupa na vitu ambavyo viko hapa. Hii sehemu ilianzishwa karne ya 16 na wenyeji ambao walihamia katika eneo hili na kuiita sehemu kama mzimu wa mabavu au mzimuni, na sehemu hii inatumika kwa ajili ya kufanyia matambiko au maombi kuanzia karne hiyo ya 16 ambayo ilianzishwa na makabila ya Tanga yaliyoanza kufanya maombi katika eneo hili, na baada ya kuona kwamba sehemu hii hapa imekuwa kama sehemu ya maajabu. Katika eneo la ndani, kutokana na giza lililoko ndani, pia tunao wanyama aina ya popo ambao wako ndani, na hivyo ndio unavyosikia kama sauti zao, na wenyewe wapo pia wanaonekana pale. Na popo hawa wanatusumbua kwa sababu wakiona mwanga hawapendi sana, lakini ni popo ambao hawana madhara, ni popo tunda. Kwa hiyo wao wako sasa hivi, lakini usiku wanatoka kwa ajili ya kutafuta matunda na kuendelea na maisha. Basi wote tuone sehemu hii hapa ambayo ina kama ina mrundikano wa madini fulani. Hii ni sehemu ambayo ina miamba iliyotengeneza mfano wa bawa la ndege. Na mwamba huu ni miamba ambayo inaongezeka ukubwa kutoka juu kuja chini kutokana na mrundikano wa madini aina ya calcium carbonate. Kwa kipindi cha maji au kipindi cha mvua, maji yakiwa yanashuka katika eneo hili, ndio pale yanapochanganyikana na hewa ya carbon dioxide ambayo inatengeneza ile carbonic acid. Basi ikimomonyoa baadhi ya madini ambayo yako pembezoni, chembe chembe nyingine zinakuja kuganda kwa chini. Inapoganda katika eneo hili, basi mwamba unaongezeka ukubwa. Na pindi unapoongezeka ukubwa mwamba huu, kuna baadhi ya nyingine chembe chembe za madini zinaanguka chini na kutengeneza mwamba mwingine ambao unakuwa kutoka chini kuja juu. Na miamba hii kitaalamu tunaita stalactite and stalagmite, ambayo inapatikana katika eneo la ndani. Kwa hiyo kadri kipindi cha mvua inakuwa na makadirio yake, inasemekana kwamba kwa muda wa miaka 10 inakuwa sentimita 7.5. Sababu inakuwa taratibu sana na sio kipindi chote ambayo inakuwa miamba hii. Tunacho kituo cha tatu katika eneo hili ambacho kituo hiki tunakiita maficho ya Osale Otango na Paulo Hamisi, na haya ni majina ya watu wawili waliokaa humu ndani kama sehemu yao ya maficho kwa muda wa miaka 4 kuanzia mwaka 1952 mpaka 1956, na watu hao walikuwa ni wafanyakazi wa kiwanda cha mkonge kilichokuwa katika eneo la Amboni maarufu kama Amboni Plastic. Na watu hawa walikuwa kwenye kiwanda hiki kilikuwa kinamilikiwa na wakoloni, wakaamua kufanya kazi pale, lakini kwa muda mrefu na ujira wao mdogo walishindwa kuhimili hali hiyo, wakaamua kutoroka kule na kuja kujificha hapa. Na Osale Otango alikuwa ni mwenyeji kutokea Kenya, kabila lake ni Mjaluo, na Paulo Hamisi alikuwa ni mwenyeji kutokea Tanganyika kipindi hicho, na kabila lake alikuwa ni Msambaa, alikuwa anatokea Lushoto, kijiji cha Mtae. Basi watu hao walikuwa wanajificha hapa ndani, japo walikuwa wanatumia nguvu za kiuchawi zaidi pindi ambapo wanaweza kukupita sehemu bila kuonekana, na ile ilikuwa inasaidia kutoka hapa kwenda kiwandani kuiba chakula na mali nyingine ili waweze kuja kuishi, sababu walikuwa wanajiita kama watetezi wa wanyonge na kupigania uhuru. Kwa wanaamini kwamba wanavyoiba mali na vitu vingine katika eneo lile la kiwandani, wanasaidia wengine ambao wameshindwa kutoroka na kuwadhoofisha wakoloni wale katika kiwanda hicho. Japo sehemu ambao walikuwa wamekaa hapa walikuwa na masharti kwamba hairuhusiwi kutembea na mwanamke ambaye yuko nje ya ndoa. Na mwaka 1956 Paulo Hamisi na Osale Otango walitoka hapa kuelekea Lushoto, kijiji cha Mtae huko. Ndio akamkuta mama mmoja wa kizungu, akaamua kumwibia mali zake pamoja na kumbaka, wakiamini kama wanalipiza kisasi. Na baada ya kufanya hivyo ikawa ni rahisi kwao kuonekana kwa sababu washaharibu masharti ya dawa yao. Na mwaka 57 ndo walifuatiliwa na kujulikana kwamba Osale Otango na Paulo Hamisi walikuwa wanajificha hapa na kuuawa mwaka huo wa 1957.